Hivi wewe ushawahi kupata matatizo? Na kuuliza, ushawahi kupata matatizo?
Matatizo gani hayo?
Yule Konje ulikuwa unaongea naye, unamfahamu Konje? Unapenda kuiletea familia yako matatizo eh? Na kuuliza, unapenda kuiletea familia yako matatizo?
Kumbe hilo.
Mabinti wengine wanapenda kujiletea matatizo. Sijui.
Nasema bwana John, mwanangu ishi kitu mimi nitafurahi sana mwanangu.
Mimi nikwambia hii dili la maana.
Na kitiki mwanangu, mimi naama kijiji.
Chongo ule wa maana, yaani tukipiga mzigo huo, pesa rundo mwanangu.
Mwanangu, sio poa babu.
Mdogo wangu, unajua wewe ni mzuri sana.
Hey, kaka. Unaniambia maneno hayo mbele ya rafiki yako?
Hapana. Sina nia mbaya mdogo wangu. Bwana Nasa, unaonaje kuwa na mtoto mzuri kama wewe?
Naam. Itakuwa safi kabisa. Mimi nikiona huyu, itakuwa safi kabisa yani. Hapo hujakosea bwana John.
Aku, staki.
Hapana mdogo wangu. Unajua mimi nimekwambia hivyo sio kwamba na maana mbaya. Na upendo na wewe. Umeelewa eh? Sina maana mbaya na wewe. Naomba unisikilize. Hitaji langu nini kwako?
Hapo mimi nataka nikuoe, achana hizo bali, mimi nataka nikuoe.
Wewe unifuate mwenyewe afu ukawa kunioa huo na hela. Hakuna cha bure hapa. Uje na juisi.
Na 2000 hapo sasa nitakuja.
2000.
Eh.
Ongeza 500 afu uje.
Haya. Sawa. Bwana John.
Sasa unasikia? Huyu mimi nataka tumtoe kule porini kwa Mr. Konje.
Ya. Hapo umeongea neno.
Si umenielewa?
Hapo umeongea neno.
Dr. Konje, mwenzako nimeosha vyombo leo haraka haraka, hata sijalala mchana, nimekuja huku.
Ah.
Kuja ili tuongee kuhusu kile kidude chetu cha 4, tunakikumbuka?
Kwa hiyo leo tuko kile kwenye somo la 4.
Mwenzako nimefanya mahesabu nimekumbuka kwamba tupo ya 4.
Hivi unafahamu nini kuhusu elimu?
Elimu nayo hujui? Elimu mwanafunzi anakuwa na mwalimu, alafu anakuwa na ubao, mwalimu anachora aya ya vidoti vidoti, alafu mwanafunzi anaigilizia, inakuwa elimu.
Sasa elimu ni kujifunza vitu mbalimbali. Watu wanajifunza vitu mbalimbali, wanasoma vitu mbalimbali, hiyo ndio elimu. Na elimu inataka utulivu. Unapojifunza inabidi uwe na utulivu. Sasa mimi huku kuna elimu ambayo najifunza, sawa? Ili nikienda kule kwa binadamu nikawafundishe. Ndio maana kuna kitu kinaitwa mtafiti. Mimi kuna kitu nakitafiti ili nikilete kwenye jamii.
Sasa unakileteaje? Wewe unadhani huku gari linaweza likapita huku mpaka ukibeba hiko kitu kipeleke kule kwenye mtaani kwetu? Au utakodisha watu waje kubeba?
Nisikilize, tunaposema elimu ni maarifa mbalimbali. Hata wale wahenga wakati wanatunga vitu mbalimbali, sawa? Si subira yavuta heri, polepole ndio mwendo, umeona? Walikuwa wanakaa chini wanatafakari, umeona? Baadaye wanaleta kwa watu sasa ili kuweza kuwawezesha waweze kusonga mbele, kuweza kuwapa moyo, kwa sababu kuna watu ambao wanavunjika mioyo, umeona, kwa maneno ya watu. Kuna watu wanavunjika moyo kwa misemo ya watu, umeona. Sasa zile kazi za wahenga watu wamechukuliwa na watu wengine. Wahenga walikuwa na akili sana.
Mdogo wangu Vishi,
Be.
umetoka wapi huko?
Kule.
Ishakuwa too much sasa. Mdogo wangu Vishi, nimeongea sana lakini unisikilizi. Sasa nina mpango wa kufukuza nyumbani.
Sasa mimi nimefanya kosa gani mpaka unifukuze? Mnanisingizia tu.
Nishakwambia hivi, nyumbani sikutaki. Umetoka wapi huku bondeni?
Nimetoka huku kupiga stori.
Umetoka kupiga story eh?
Ndio.
Unauona huu mguu? Nimetoka nyumbani. Nimesikia huko bondeni huko uko na Dr. Konje huko. Si unanielewa?
Wewe nenda kamuulize. Sijafanya kitu chochote, atakachokuambia ndio hicho hicho.
Mimi nakwambia hivi. Sitaki uje uniletee mimba ambayo haina baba wala nani. Umeelewa eh?
Bwana mnanisingizia. Wewe nenda kwa Konje koko kamuulize. Na akikwambia ndio hicho hicho.
Sasa hivi mimi mguu wangu mguu wako. Mimi ngoja niende kwa Konje, wewe nenda nyumbani, nikirudi nakuja kumalizana na wewe vizuri.
Mnanisingizia tu.
Dr. Konje! Dr. Konje! Dr. Konje!
Vipi?
Vipi ndo nini?
Anakuuliza wewe umekuja kwa makelele, shida nini?
Hivi una malengo gani na mdogo wangu wewe?
Sasa Mr. John, yaani mimi mtubaki na kuwaje na malengo na mdogo wako? Eh? Wewe nikuulize wewe una malengo gani na mdogo wako?
Mimi na malengo nayo mazuri tu.
Sasa kama una malengo yako, una malengo naye mazuri, nyie kama familia, sawa? Yalikuwa mkae chini na mdogo wenu, muelekeze malengo mazuri. Sasa mimi mtubaki na kuwaje na malengo na mdogo wenu? Eh? Nikimuingiza kwenye shimo. Ndio hivyo bwana John, kakae na familia yako, umeona? Mkae na mdogo wenu, mumuelekeze malengo mazuri ili aweze kufanikiwa kwenye maisha yake. Sawa bwana? Sisi unanielewa? Nenda kampe mdogo wako malengo mazuri, muelekeze njia nzuri ya kupita. Lakini usitake mtubaki amuelekeze mdogo wako malengo mazuri, atapotea.
Hivi mwenyekiti ndo ameshindwa kusaidia swala lako?
Kashindwa kunisaidia kabisa shemeji.
Inamaanisha mwenyekiti anawaza tu michepuko eh? Anakuwa na mambo mengi mpaka anashindwa kukusaidia.
Kila ninapokutana na mwenyekiti na kumwelekeza kuhusu hili swala, majibu anayonipa shemeji hayaendani kabisa na jinsi ninavyomuelekeza.
Changamoto ya mwenyekiti anawaza sana michepuko, ndio maana anashindwa kukusaidia wewe.
Ni kweli shemeji, lakini kwa mwenyekiti sasa hili swala mimi kwangu limekuwa too much. Shemeji, kikubwa zaidi kinachoniumiza akili yangu mimi, yaani kusana mdogo wangu tu. Yaani nataka mdogo wangu anifanye nipate haki yake.
Na ni kweli inabidi upambane mdogo wako apate haki yake.
Ni kweli shemeji, lakini kila ninapoenda kwa mwenyekiti ili kupambania haki ya mdogo wangu, mwenyekiti anakuwa hanielewi kabisa. Nakuwa sielewi kabisa kwamba nifanyaje.
Na nilii shemeji, kuna sehemu natakiwa niwahi. Kwa hiyo naomba niwahi kidogo.
Ah, shemeji nenda, ila akamwambie tu mwenyekiti.
Haina shida, nitamkazania.
Ah, mwenyekiti ana haki ya kutokunisikiliza maana kwa kitu hiki.